Matokeo mazuri kwetu, kila mmoja amepokea tofauti, lakini kimsingi kwenye football kuna matokeo na tatu, kuna kushinda, kuna kusuruhu na kuna kufungwa.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu kidogo, tunawaomba lakini
Leo nia na mazumuni kuona namna ambavyo tunapata point tatu, lakini kwenye football matokeo yote yanayotokea lazima nakubali. Tumekubali matokeo ya draw, Ruto continue, mapambano yanaendelea.
Pengine goli la kujifunga Ladack Chasambi ndio kumeweza kuwatoa mchezoni kabisa.
No, mpira siku haikuwa nzuri kwa Chasambi kwake. Nafikiri dhamira kuona namna ambavyo anakuja kupambana timu inapata point tatu. Otherwise kilichotokea kimetokea, ndio mambo ya mpira, sio jambo la ajabu. Kwa hiyo kimsingi mimi nafikiri mwalimu atarudi, atazungumza na vijana, mechi bado nyingi mbele, tutakwenda tutapambana, inshallah tutapata matokeo.
ndugu zangu, tafuteni hewa kidogo, rudini nyuma tatu moja, tunawaomba jamani, tunawaomba.
Tutashinda mechi nyingine.
Matokeo haya umemwacha mnacheza kwa alama moja, mtani uko kileleni. Unazungumza nini?
Mimi nafikiri hii ni ligi. Ligi ni marathon. Leo ukiangalia ndio kwanza nafikiri mzunguko wa pili, mechi ya pili. Kwa hiyo kimsingi sisi kama Simba bado tunaendelea kupambana, bado nafasi ya ubingwa haipo. Sisi kama mashabiki tutaendelea kutoa support kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kaka, maiki usiweke mdomoni.
Kisugu. Bana, pole kwa matokeo, bila shaka hujategemea.
Yes, shabiki anapokuja uwanjani kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo. Lakini kikosa matokeo atakachokipata lazima akubali. Kama nilivyosema awali, mpira una matokeo. Iko siku unashinda, iko siku utafungwa na iko siku utasuruhu. Leo tumesuruhu, si ndio? Mimi najua full iko siku ukicheza vibaya utakuja utafungwa. Leo kwa bahati mbaya au bahati nzuri tumepoteza pointi moja. Lakini kwenye mpira inaweza kutokea siku kupoteza pointi tatu. This is football.
Tatizo lilikuwa wapi unahisi labda?
Haikuwa tatizo, mpira tu. Vijana wamecheza vizuri, spirit ilikuwa nzuri, vijana wamepambana, kilichotokea ndio kimetokea.
Ndio.
Yes.
Nyamazi, Fountain Gate wamewapa surprise kwenye pitch.
Yes, mimi nafikiri kwamba ni timu nzuri, tunawapongeza na kila mmoja ameona mpira umechezwa, hayakuwa mauzauza uwanjani. Na sisi siku zote kama Simba tunategemea pichi ndio inakwenda kuamua. Mimi nafikiri tumepambana, pichi imekwenda kuamua, tumepata pointi tatu. Football.
Kisugu, labda mwalimu Fadlu alipofanya mabadiliko ya kumtoa Fabrice Ngoma, lakini alitoka Jean Shelea wa wewe, mabadiliko yale kichwani mwako ulidhani mwalimu amewaza nini?
Siwezi kuingia kichwani kwa mtu kuwaza kile ambacho alichokiwaza. Lakini mimi nafikiri ni yake kubwa mwalimu kwenda kufanya mabadiliko ili kuona namna ambavyo timu yake inakwenda kupata matokeo.
Nini sasa mechi inayofuata ni nyumbani, mnarejea nyumbani. Mtani upo kileleni mwa msimamo wa ligi. Mambo yameanza kwa matamu sasa, mnaanza kupigania alama moja.
Bado tunarudi nyumbani. Tunarudi Dar es Salaam, tunakwenda kujipanga. Naamini kwamba tuna mechi na Prison, naamini tuna mechi na Dodoma Jiji, tunakwenda kucheza uwanja wa nyumbani. Tumetembea mkoani kusudio letu kupata pointi 6, lakini tunarudi na pointi 4 football. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wameona, wachezaji wanajua mashabiki wanahitaji nini. Umeona namna ambavyo wao wachezaji walivyoumia, watakwenda watajipanga pamoja na mwalimu. Nafikiri tutakwenda kuona namna ambavyo timu inapata matokeo.
Kisugu, unatengua kauli yako ya kwamba hamtosare, hamtoshia wala hamtofungwa. Mshasare.
Yeah. Siwezi kutengua kwa sababu siku zote shabiki kazi yake kuwa na imani timu yake kupata matokeo. Lakini akikosa matokeo kitakachopatikana, mimi nafikiri kwamba kushukuru. Kama nilivyosema awali, mpira una matokeo. Leo tumesuluhu, lakini mimi najua iko siku naweza kukuta tunapoteza pointi 3.
Chasambi karibu leo. Ladack Chasambi.
Hajaribu, isipokuwa imekuwa siku mbaya tu kazini. Hajaribu. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa Simba. Naamini kwamba nia na mazumuni kuona namna timu yake inapata matokeo, lakini kwenye mpira kilichotokea ndio ambacho kimefanyaje? Kimetokea. Mimi naweza kusema kwamba leo ilikuwa siku mbaya kwa Chasambi kazini, akae mentality yake, akae vizuri na mwalimu azungumze, asijitoe katika mchezo. Mapambano, mechi bado ziko nyingi. Mimi nafikiri mapambano bado yanaendelea.
Pengine watu wanategemea sasa hivi sasa mechi ambayo inaweza ikaamua hatima yenu ni mechi ya tarehe 8. Ukipoteza na hiyo maana yake ndio inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kabla tujafikiria tarehe 8 nimesema tuna mechi ya Dodoma Jiji. Kabla tujafikiria tarehe 8 tuna mechi na Prison. Kwanza lazima tucheze hizi mechi tuhakikishe tunafanya vizuri na kupata point 3. Kama nilivyosema awali, hii ni ligi, hii ni marathon, hii ni mbio ambazo sisi tunaendelea kupambana. Asante na mimi niwashukuru sana.
Wa fresh tu.
Na Fountain Gate FC ambao umemalizika na karibu Mzinga. Mimi niko live dakika 5 tu.
Hautafanya tano nakujua.
Angalia niko live hapo. Sawa bana,
Unadhani ameathirika kisaikolojia, wewe kama kapteni unamwambia nini?
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu Asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point tatu. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike. Lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Nashukuru.
Chai ya moto, kikombe cha bati. Hapa Babati sisi ni jihadi. Ukiingia hapa utoki. Ukiingia hapa utoki. Sasa Mlokozi mwenyewe nimekuja uwanjani na niko na jezi ya Fountain Gate. Inawezekanaje nikatiwa aibu nyumbani kwangu na Mungu mwenyewe leo nimekuja uwanjani. Leo kwa kweli mchezo umekuwa fair, tunashukuru. Mchezo umekuwa fair lakini tunashukuru hata hiyo kwa hiyo draw tunashukuru. Walitegemea matokeo makubwa lakini tumeonyesha uwezo mkubwa kutoka kwa vijana wetu. Kwa hiyo hiyo inatosha kabisa.
Huyu ni mwamuzi Ahmed Arajiga. Na yeye akiwa alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwepo kwenye mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye safu ile ya waamuzi katika mchezo huu wa Simba na Fountain Gate FC ambao umemalizika. Na karibu Mzinga. Mimi niko live. Dakika 5 tu.
Hautafanya tano nakujua.
Angalia niko live hapo. Sawa, bana
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point tatu. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike. Lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Nashukuru.
Chai ya moto, kikombe cha bati. Hapa Babati sisi ni jihadi. Ukiingia hapa utoki. Ukiingia hapa utoki. Sasa Mlokozi mwenyewe nimekuja uwanjani na niko na jezi ya Fountain Gate. Inawezekanaje nikatiwa aibu nyumbani kwangu na Mungu mwenyewe leo nimekuja uwanjani. Leo kwa kweli mchezo umekuwa fair, tunashukuru. Mchezo umekuwa fair lakini tunashukuru.
Unadhani ameathirika kisaikolojia, wewe kama kapteni unamwambia nini?
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point tatu. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike. Lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Nashukuru.
Unadhani ameathirika kisaikolojia, wewe kama kapteni unamwambia nini?
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point tatu. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike. Lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu.
Asante sana kapteni.
Nashukuru.